Ndugu yangu katika Kristo, wazo letu la juma ni katika kitabu cha Samueli wa kwanza 17 verse ya 43. Katika mashairi haya nataka uelewe ya kwamba kuna nguvu zinazoshinda na kuna nguvu vile vile zinazoshindwa. Najua mara na mara nguvu zinazoshindwa zinababaika na kutafuta misaada huko na kule, lakini nguvu zinazoshinda zinategemea jina la Yesu Kristo. Ndio maana nataka ujue kitu kimoja ya kwamba kwa versi ya 46, Mungu mara na mara tunapokuwa katika hali ya shida anajifunua kwetu na kutuambia ya kwamba tusiogope, maana tutashinda. Ndio maana alikuwa amejifunua kwa Daudi ya kwamba atamshinda Mfilistini kwa verse ile ya 46. Nataka nikuambie kitu kimoja. Daudi alitembea pamoja na Mungu na akategemea zile nguvu za kushinda. Tegemea nguvu za kushinda, hata kama unakuwa katika hali ya magumu, Mungu atakuwa pamoja na wewe, hata kuachilia sawasawa gisi hakumwachilia Daudi. Kwa mwisho ya somo yetu na wazo letu la juma, ninakutakia kitu kimoja tu. Lazima unaitwa kushinda Goliata au Mfilistini ambaye amekukosesha amani katika maisha yako ya kila siku. Labda Mfilistini wako ni magonjwa, labda Mfilistini wako ni madeni zinazokuzunguka, labda Mfilistini wako ni watu ambao mnafanya nao kazi, labda Mfilistini wako sijui ni kitu gani. Lakini siri ni moja ambayo nataka nikuambie: tegemea jina la Yesu Kristo, utakuwa mshindi katika maisha yako yote. Mungu akuwezeshe na Mungu akubariki na akusimamishe kutegemea nguvu za kushinda, hapana nguvu za kushindwa. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amen.